Yes, ndugu watazamaji wa Bennyclassic TV, once again at point ambayo ni bila kuonyesha na tobona leo tupo site. E bana, nakwenda kumtembelea mwanasanaa fulani hivi. Najua ni mdada mzuri ambaye anafanya vizuri hapa kwetu KMC. Mkae tayari kutusikiliza kwa mawili matatu nitakapopiga naye story kwa sasa hivi. Sister, mambo vipi?
Poa, wako poa.
Niko poa. Mishe zikoje?
Ndogo ndogo tunapambana.
Au sio?
Mhm.
Ya, nakuona umekaa kiserious, labda shida ni nini? Changamka basi.
Sasa nipo serious, atakayenichangamsha ni wewe.
Au sio?
Eh, kama wewe unamhoji mtu umekaa umenyongea, lazima mtu unayemhoji na mwenyewe hawe mnyonge.
Kwa hiyo tuseme mimi nimenyongea ndio maana na wewe umenyongea, au sio?
Mhm. Mimi nafuata mchezo wako wewe. Mambo anasemaje lakini?
Yako poa.
Uko poa.
Ya, kwanza tungependa kujua kuhusiana na kazi zako za sasa hivi zinaendeleaje kwa sasa.
Jamani, kwa majina mimi naitwa Mariamu Amanya, mimi ni mwigizaji hapa nchini kwetu kambini. Kwa sasa hivi nipo location, nipo VA. Bennyclassic imeamua kuja kufanya kipindi na mimi nikiwa nipo VA. Nipo zangu location sasa.
Au sio ya movie au ndo nyimbo nyimbo?
Hapana, nipo location ya movie.
Au sio? Director Ali yupo au vipi?
Eh bwana, mimi nipo natengenezwa napikwa kila kukicha na Director Eli pamoja na MKS Mbelecha, meneja wangu Charles, ndio watu wakubwa wanaofanya saizi mimi TV nyingi zinanifuata, na maana kuna watu ambao wapo tayari wanapoteza muda wao wanakaa YouTube kuangalia leo Mariamu ametoka na kitu gani kipya.
Au sio? Au sio?
Eh?
Ya, tungependa tujue changamoto ni zipi unazozipitia katika kazi yako kwa sasa hivi.
Kwanza hamna kazi ambayo haina changamoto. Kila kazi yote tunajua ni changamoto.
Au sio?
Na isitoshe kazi zetu pia hizo zina changamoto kwa sababu tunazungumzika tofauti na mambo tunayoyafanya. Tunaambiwa kwamba ili tutoboe kwenye sanaa, ili tuwe karibu na madirector, tupendwe na mameneja, kuwa tunatoka nao kimapenzi.
Kimapenzi, kwa hiyo unatoka na Director Ali au vipi?
Hapana.
Eh,
Mimi director Eli ni brother yangu, tunaheshimiana sana. Na sijawahi kufanya hicho kitendo kutongozwa na director ili anipe mkasti au anishirikishe kwenye movie yake.
au sio?
Kama wanaofanyiwa ni wengine, lakini mimi hapana, hiyo changamoto sijawahi kukutana nayo kabisa yani.
Kuona uhakika. Ya, pia kuna changamoto zinasemeka hapo mtaani kwamba una bifu kidogo na brother Gibson, labda hiyo swala imekaje kaje. Ujihusishi tena kwenye mambo ya movie kipindi ulikuwepo naye.
Eh? Hebu rudia tena swali lako.
Nakuuliza hivi, kuna skendo zinatanda mtaani kwa una bifu na brother Gibson, labda hiyo swala imekaje kaje.
Mimi Mariamu na Gibson tuna bifu.
Ya, ya.
Bifu la aina gani?
Ndo nasikia sasa maneno ya watu wanaongeongea Hamna.
Hapana. Jamani, niwaambie tu kwamba mimi sijawahi kukoseana na director yoyote, maana yule Gibson ni director wangu. Sijawahi kugombana na director yoyote, sijawahi kugombana na manager yoyote, hata pia wasanii wenzangu.
Au sio?
Sijawahi kuwa mgomvi jamani. Mimi sijakamilika, lakini ninapokuwa kwenye watu najitahidi kuishi kadiri na watu. Wanaosema hizo taarifa ni za uongo, mimi sina ugomvi na Gibson.
Wanadanganya.
Wanadanganya jamani, wanizulie tu kitu kingine. Yaani ukitaka kumchafulia mtu jina, tafuta kitu ambacho kina ukweli ndani yake, lakini sitaki kuchafulia jina kwa kitu ambacho kina ukweli.
Au sio? Ila wanasema lisemwalo lipo, kama lipo basi litakuwepo.
Sidhani kama mimi na Gibson tunaweza tukagombana. Kwa nini? Kwanza ule ni jinsia ya kiume, mimi ni jinsia ya kike.
Au sio mwendani?
Hatuendani. Huo ugomvi wetu unatokea nini? Tutakuwa tunagombea mpenzi au?
Eti mpedu. Kwa hiyo amekuwa kike au?
Ndio hapo mimi mwenyewe ndo nashangaa, yule ni wa kike, mimi ni wa kiume. Kwanza hai make sense mimi mtoto wa kike kugombana na mtoto wa kiume. Unaona kweli hata wewe unapenda.
Au sio? Hamna.
Mara nyingi sisi wanawake tunagombana, tunagombania wanaume.
Au sio?
Sasa bifu la mwanaume na mwanamke hilo vipi?
Ya, pia tukiachana nayo tunaenda kuhusiana na kazi ya award. Unajua award ya Kasako upo kwenye award ya nani ya Kumbuka Mseleleko pia umejiunga. Labda tungependa kujua hilo swala imekaaje. Wewe kama wewe vipi kuhusiana na tuzo, vipi unaamini kujeni utachukua au vipi?
Jamani, mimi niwaambie tu kwamba ndio maana mwanzo hapo nilitanguliza kusema kwanza natengeneza na watu wawili.
Wawili.
Kuna bosi wangu ambaye ni Charles Mbelecha na pia kuna director wangu ambaye ni director mama. Nikizungumzia mama na maana ni yule mkono wangu wa kulia ambaye anaitwa Eli.
Au sio?
Yaani kwa anavyonipika na kunitengeneza kila kukicha, naamini hizo tunzo naondoka nazo kabisa.
Au sio?
Yaani sioni mtu wa kunizuia nisiondoke na hizo tunzo. Tunzo naondoka nazo tena mchana kutwa.
Ah, inaonekana unajiamini kweli.
Wewe unaonaje? Yaani mimi muonekano wangu tu pia ni kujiamini tu na pia najikubali ninachokifanya.
Au sio?
Sio kama eti mimi nasema naondoka na tunzo eti niseme ili mradi nijifurahishe watu wanichangamshe mdomo. No, najua kazi yangu niliyopeleka kule Kasako ni kazi ambayo imeenda, imepokelewa, ni kazi yenye maadili. Lazima nitoboe.
Au sio? Ya, pia ningependa kujua outfit yako ya siku ya leo umegharamika kupata shilingi ngapi?
Yaani jamani, kichwani tu hapa ni nywele rasta tu za kawaida, nimesuka knotless bunda 7 kwa shilingi 1500.
Ya.
Nahisi umesoma, utapiga hesabu.
Kuna mambo mengi.
1500 bunda saba, nimesukia kwa shilingi 15,000. Hivi viurembo hivi viurembo vinakaa vinne kwenye pakti shilingi 2,000 2,000. Jamani, imepigilia tracksuit.
Au sio? Unyama ni mwingi.
Unyama mwingi. Hii tracksuit nimenunua online Dar es Salaam shilingi 45,000.
Dar es Salaam hujachukulia kambini.
Hapana, mimi sivagi vitu vya kambini.
Kwa nini?
T-shirt nilovaa ndani ni t-shirt ya mtumba ambayo nilinunuaga Kenya mwaka 2022, nilikuwa nipo Kenya, shilingi 200 ya Kikenya.
Yeah.
Nimepiga zangu yebo yebo, maana msimu wenyewe huu ni msimu wa mvua, ni shilingi 10,000 tu yebo yebo, nilichukulia Makere.
Au sio?
Mimi sinunuagi vitu vya hapa.
Una mambo. Kwa nini sasa uchukuliage hapa kambini?
Hapa kama mimi na brand.
Kuna bei kushinda huko au vipi?
Mimi hapana, sio bei. Sasa tutalingana. Jamani, natumia simu ya Google Pixel.
Yeah. Au sio?
Google Pixel jamani, nimenunua 500,000 Dar es Salaam, sijichukulia hapa.
Unyama ni mwingi.
Hapa kambini kwetu Google Pixel hazipo.
Uko vizuri.
Zinapatikana Dar es Salaam na Burundi.
Inawezekana hapo management imekaa au sio?
Mimi mwenyewe tu ni pesa, yani muonekano wangu tu ni pesa, na kazi ninazozifanya ni pesa, na pia na mbaba wangu ambaye anajituma vizuri kwa gharama.
Wewe mwenyewe au sio? Labda tungependa tumfahamu ndugu watazamaji wako, wamfahamu huyu baba yako ambaye amekufanya mpaka sasa hivi upendeze nini, unenepe, umenawiri kishua yani.
Hebu ngoja, nimesahau jamani, na simu mbili, na simu kubwa na simu ndogo.
Au sio?
Na kisimu kidogo hichi hapa jamani. Hichi hapa kisimu kidogo, simu ndogo, ni simu.
Yeah. Inawezekana hapa kempo ndio kwanza kuwa nao kwenye mapisi kali, vitoto vya 2000.
Aha. Hichi hapa kisimu kimetoka Kenya.
Au sio? Kwa gharama shilingi ngapi labda?
Kimetoka Kenya. Alioniambia aliyoniletea Kenya kwamba alikinunua shilingi 3,500 ya Makenya. Ni kisimu tu kidogo jamani, kibatani cha kishua.
Kidogo.
Jamani, mimi siwezi kumtaja baba wangu maana huwezi kuweka dhahabu public.
Au sio? Labda tungetaka tumfahamu.
Ni naye mbaba wangu lakini siwezi kumweka public.
Yeah.
Sasa unanilazimisha nimweke.
Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa naye kwenye mahusiano baada ya miaka mingapi?
Tuna miaka 2 tuna date.
Au sio? Nasubiri lini kuoana labda?
Mwakani mwezi wa 5 natangaza ndoa.
Au sio? Barida. Yeah. Pia tungependa tujue neno moja kwa mashabiki zako wanaokutizama kwa sasa hivi na neno moja kwa Bennyclassic TV.
Bwana, niwaambie tu kwanza nimpe tu hongera Ben Classic kwa kufungua TV.
Au sio?
Na pia Ben Classic namkubali, ni kaka yangu kipenzi kabisa.
Yeah.
Na pia mashabiki wa Ben Classic ni mimi yule yule Mariamu, sipowi sibowi.
Iskali.
Iskali mimi ni mzuri.
Wewe mzuri.
Pia itakiwa niende dukani sijui filter sijui, hapana, mimi ni mzuri. Jamani, nawapenda sana nyie mlioko nyuma kamera na ambayo mtakaa mbele ya TV. Nawapenda sana, tufuatilie Ben Classic. Usisahau tu kusubscribe. Kusanya watu waje wa subscribe Ben Classic kwamba kuna kipindi interview ya Mariamu inapanda. Binti machachara ujiki la Simba ni kwako.
Au sio? Yes, ulikuwa nami Lilian Queen, peace off. Mimi nachikaga tu. Bana, sina la ziada, tukutane kwenye interview nyingine. Bye bye.
Karibu sana kwenye Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.